Gilly Bonny Online TV.
Huwezi binadamu kuishi bila maji, kuanzia huduma zako nyumbani na kusafisha mwili wako, kupikiwa. Kama unalima unahitaji maji. Ukiumwa ukaenda hospitali, kama hakuna maji manake hospitali hiyo haiwezi kutoa huduma. Kama ni mtoto la kwenda shule, akifika huko lazima kuna uhitajika maji kuwahudumia watoto kwa haja zao. Leo hata maji miaka 61, miaka 63 baada ya uhuru bado tunalia maji katika nchi hii. Kwa hiyo tunasema hayo tutayashughulikia. Inawezekana vijana hamujui historia ya Pangani. Mimi ni mwanafunzi ninaipenda sana historia, mwanafunzi wa historia. Sijui kama mnajua kwamba Pangani ni katika maeneo ambayo yalisimama kumkataa Mjerumani pakapiganwa hapa wakati wa ukoloni. Huyo mtu aliyeongoza mapambano akawakusanya wananchi kupigana dhidi ya Mjerumani alikuja akanyongewa Pangani. Na nyinyi mnajua Pangani ina majengo mengi yameachwa yanaporomoka, lakini majengo ya historia. Sasa itakuwa jambo la ajabu kwamba leo Pangani itumike kuhalalisha ukandamizaji na ufisadi wa CCM na ikawa si sehemu ya Watanzania wanaotaka mabadiliko. Ilitaka watu wa Pangani, nyinyi mwe mstari wa mbele kama mlivyokataa ukoloni wa Mjerumani, kukataa ufisadi na wizi wa CCM, kuleta mabadiliko katika nchi hii. Ndugu zangu, niliwaambia nilipotoka huko, mimi mara ya mwanzo kukanyaga Pangani nilikuja katika muda wa mwaka wa kwanza wa vyama vingi nchi hii. Nilikuwa kijana mdogo sana. Vyama vingi nchi hii vimeruhusiwa tena mwaka 92. Na wakati ule wazee watakuwa wanakumbuka maeneo haya yalikipokea chama cha CUF, ama uongo? Chama cha upinzani kilichokuwa na nguvu hapa kilikuwa CUF. Mimi wakati huo nilikuwa sehemu ya wanaharakati katika CUF na nilikuwa katibu wa katibu mkuu wa CUF zama zile, marehemu Shabani Hamisi Mlo. Mwaka 93 baada ya kupata usajili wa kudumu, katika ziara za mwanzo mikoani za chama kile zilifanywa Tanga na tulikuja Pangani hapa. Niliambatana na marehemu Maalim Seif, niliambatana na marehemu Mzee Mlo, na nakumbuka hamasa iliyokuwepo Pangani ya watu wa wakati ule kutaka mabadiliko, kutaka mageuzi. Na kwa nini walitaka mageuzi? Wazee walisema kwamba pamoja na Tanga kusimama kidete kupigania uhuru, baada ya uhuru kama kuna miji ilitupwa, kama kuna maeneo yalidharauliwa, ni pamoja na mkoa wa Tanga. Vijana, kaeni na wazee wawaeleze hadithi hizo, wawaeleze historia. Tanga leo sio ya kuwa nyuma kiasi hichi. Mwenyekiti wetu wa sasa wa ACT Wazalendo ambaye ni makamu wa kwanza wa rais kule Zanzibar, Othman Masoud, kila siku wanalinganisha ukubwa wa eneo la mkoa wa Tanga haupishani sana na ukubwa wa eneo la nchi nzima ya Rwanda. Na kwa hakika Tanga kidogo ni kubwa zaidi kuliko nchi nzima ya Rwanda. Rwanda ni nchi ambayo haina bahari. Wazungu wanasema landlocked country, nchi ambayo imefungika kutokana na ardhi. Nchi zote zilizopakana nazo ni bara, haina njia ya kufika baharini.
Lakini leo tizama mabadiliko ambayo yapo Rwanda. Njoo itazame Tanga. Tanga ambayo mpaka Mngereza anaondoka chini ya shirikisho lililokuwa likifikiriwa la Afrika Mashariki, na kabla yake ilikuwako Jumuiya ya Huduma za Pamoja Afrika Mashariki. Tanga, mnakumbuka wazee wakwambieni, Tanga iliyokuwa ni moja ya miji ya viwanda katika Afrika Mashariki, na viwanda vingi vilikuweko Tanga. Sasa fikiri mji ambao ulikuwa una viwanda vingi unazalisha, mpaka leo wameuchafua tu mji, lakini kama kuna mji umepangwa kimataifa kwa viwango vya duniani ni mji wa Tanga. Ile barabara ya ngapi, barabara ya ngapi, mitaa imekatwa kwa barabara. Ndio miji ya watu duniani ukienda ilivyo. Lakini kazi ile yote imeachwa, imefisidiwa baada ya uhuru. CCM na watangulizi wake walivyoifisidi Tanga. Tanga ina bandari. Leo bandari ya Tanga baada ya kusonga mbele kila siku inadidimia. Lakini mji wa Tanga umepakana na Kenya. Na Kenya pia kuna bandari ya Mombasa. Ungetegemea kama una viongozi wenye dira wangeweza kuunganisha bandari hizi mbili pakawa kituo kikubwa cha harakati kama kilivyokuwa huko nyuma Tanga. Jana tunaingia Tanga mjini, wenzangu wanasikitika na wasikia ndani ya gari wanasema kwamba leo imekuwa Tanga kufanya biashara ukapata faida imekuwa tatizo, kwa sababu pesa haizunguki Tanga. Sasa jiulize, pesa haizunguki au pesa haipo? Maana kama haipo itazunguka wapi? Na kwa nini mji kama huu au mkoa kama huu uwe pesa haizunguki, mji wa biashara? Na watu wa maeneo ya pwani haya ni watu wa biashara. Nyinyi jamii zenu ni kama jamii ya Wapemba, na ndio maana kuna wananchi wengi wenye asili ya Pemba wapo mkoa wa Tanga, kwa sababu kuna mahusiano mpaka ya kidamu. Lakini itazame hali ya wananchi wa Tanga kwa jumla, mkoa mzima ilivyo, pamoja na hapa Pangani. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kuwaambia ndugu zangu, kama vile wazee walivyoipokea fursa ya mageuzi mwaka 93 na kina marehemu Maalim Seif na marehemu Mzee Shabani Mloo, kile chama kiliporwa na dola kikakabidhiwa vibaraka. Lakini sisi ndio tulipokuja na msemo aloutoa marehemu Maalim Seif, msemo maarufu baada ya chama kuporwa kupitia njia ya mahakama na ofisi ya msajili, akasema tunashusha Tanga, tunapandisha Tanga, safari inaendelea. Ndiyo tukahamia ACT Wazalendo kwa kukiona chama ambacho kina mwelekeo. Kwa hivyo ndugu zangu, nimekuja kuwaomba kama ambavyo tuliwapokea wakati ule, sasa ni wakati wa nyinyi vijana kupokea fursa ya mabadiliko na wazee, ili Pangani na Tanga kwa ujumla ibadilike. Ndugu zangu, Tanga inaweza kuwa mfano katika ukanda huu, lakini chini ya uongozi wenye dira, chini ya uongozi unaowapenda wananchi wake, chini ya uongozi unaokusudia kuongoza watu, sio watawala wanaotaka kuwatawala watu. Sote Waswahili, watu wa pwani, mnajua tofauti ya kuongoza na kutawala. Watawala walikuwa ni kama wakoloni, na hata wakoloni hawakutufikisha namna ambavyo CCM wametufikisha katika nchi. Kila unayemuona analia njaa, kila nyumba inanuka uvundo wa njaa. Uongo jamani? Nani anaamka hapa anajua ana uhakika milo mitatu kwa siku katika nyumba yake? Na hii miji ya pwani wanaoita miji ya Waswahili ndio wametugeuza sisi, wametutoa kafara. Vijana wetu wote kazi yao kushinda vibarazani, na kama vile kuna mkakati maalum hasa wa kuwafisidi. Maana ukiona madawa ya kulevya yameselelea katika maeneo haya, ukiona pombe zimekithiri zimeelemea katika maeneo haya, kila aina ya uharibifu uko katika ukanda wa pwani. Unajiuliza kama vile kuna mkakati maalum wa kuwafisidi watu wa pwani Kama wenyewe watu wa mikoa hii hamuamki, hakuna mtu atakuja kuwaletea ukombozi, ndugu zangu. Kwa hivyo nimesema, nimeanza na yale ya uchaguzi wa serikali za mitaa, nimemalizia na haya ya taifa, kwamba tufahamu kwamba nchi hii inahitaji mabadiliko, na nyinyi watu wa Tanga na Pangani kwa jumla mnapaswa kuonesha mfano. Mabadiliko tunaamini yanakuja mwakani kwenye uchaguzi mkuu 2025, lakini yanaanza na uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji na vitongoji. Kwanza tukawakomeshe CCM Ijumaa tano ijayo kwenye uchaguzi wa vijiji, vitongoji na vijiji, halafu tuwakomeshe mwakani kuwafungisha virago, CCM iondoke, laana yake waondoke nayo, nchi hii itanoloke, irejeshe neema zake ambazo Mwenyezi Mungu amezipa. Leo unapita kote mabarabarani unaona neema ya maeneo haya, lakini neema hii ya miti kila pahala, ukija ndani ya nchi kuna njaa, kila nyumba inanuka njaa. Hatuwezi kuendelea kuishi maisha haya. Nchi hii si nchi ya kukaa kijana akawa hana ajira, lakini fursa zimefungwa na CCM ambao akili zao zimedumaa zaidi ya miaka 60, akili imegota, haiwezi kuwaza. Wanachowaza wao ni matumbo yao na familia yao. Nyie mnaona watakwambieni wamejenga shule za kata. Kamtazameni mtoto wa waziri wao anasoma shule ya kata, anapoumwa yeye anakwenda katika hospitali unayokwenda wewe. Nyie mnaona anaumwa na flu tu, anapanda ndege anakwenda kutibiwa Ulaya. Watoto wao wanasoma skuli za kifahari za kimataifa, wengine wanalipwa kwa dola za Kimarekani, jeuri ya pesa ambayo wanaipata kupitia migongo yenu wananchi. Na sisi bado ikifika uchaguzi kama ulivyoambiwa, unaletewa 2000, unaletewa kitenge kama kina mama, unaletewa kanga, unaletewa kapelo, unaona umepata sana t-shirt we, unasahau dhiki zako za miaka 5. Lazima haya ndugu zangu tuamke tuyakatae. Kwa hivyo mimi nimekuja kwa niaba ya chama chetu kuwaomba tuungane mkono katika hili, kama ambavyo tulikumbatia fursa ya mageuzi mwaka 92 kupitia wazee wenu. Sasa muikumbatie ACT Wazalendo, tufanye mageuzi katika mji wa Pangani, tufanye mageuzi katika mkoa wa Tanga, na tufanye mageuzi katika Tanzania nzima. Sisi hatupigi longolongo ACT Wazalendo. Nataka niwape mfano mmoja tu kwamba sisi si watu wa maneno, ni watu wa kusimamia kauli zetu. Zanzibar, kama mnafuatia habari, mtakuwa mnajua kwamba Zanzibar ACT Wazalendo ni sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa. Hatujaiongoza serikali ya umoja wa kitaifa, rais bado anatoka CCM kwa mafisadi. Lakini kuwemo kwa uchache wetu tumeweza kubadilisha maisha ya watu. Na nitawapa mfano mmoja tu ambao uko karibu na nyinyi. Nyinyi mko karibu sana na kisiwa cha Pemba. Zanzibar na Pemba hasa, zao kubwa linalotegemewa na watu ni nini? Karafuu. Miaka nenda miaka rudi ya CCM, mkulima wa karafuu alikuwa analipwa shilingi 3,000 4,000 kwa bei ya kilo moja ya karafuu. Mwaka ambao sisi tumeingia madarakani, sio tunaiongoza serikali, serikali wanayo wao, si tumeingiza mguu mmoja tu. Nikasema, tukawaambia tumewapa mawili, wachague moja, ama wakubali kubinafsishwa biashara ya karafuu ili wanunuzi binafsi, kampuni za nje waje wanunue, mkulima awe huru kuuza kwa anayemtaka, kuwe na ushindani wa soko. Hilo wakalikataa. Tukaambia kama mnalikataa hilo, hamna chaguo, inabidi muangukie la pili. La pili nini? Tukaambia kama mnalazimisha serikali iendelee kununua karafuu, basi imlipe mkulima wa karafuu angalau 80% ya bei ya soko la dunia. Na tukasimamia maamuzi hayo yakapita. Bei ya karafuu anayolipwa mkulima ikachupa ikapaa kutoka 3,000 4,000 kwa kilo. Sasa mkulima analipwa, kama analipwa kidogo ni 14,000 kwa kilo.
Maisha ya wakulima karafuu yamebadilika kwa sababu ya sera za ACT Wazalendo. Leo wanaokwenda Pemba wanajua kwamba watu wamejenga nyumba zao, mashamba ya karafuu yaliyokuwa yamesahaulika yameanza kupaliliwa kwa sababu yamekuwa yana thamani. Mikarafuu inasafishwa, mashamba yanasafishwa, mikarafuu mipya inapandwa kwa sababu karafuu imekuwa na thamani chini ya sera za ACT Wazalendo. Kwa hiyo sasa nataka kwamba mfano huo mmoja tu kwamba sisi si watu wa maneno, ni watu wa ahadi. Na ndio maana tukaambia haya ambayo tumeandika katika ilani yetu yasipotekelezwa, viongozi wenu mkiwachagua kutoka ACT Wazalendo, tutawavua wanachama kwa sababu watakuwa wameshindwa kazi, wamevunja amana ambayo mmewapa mlipowapigia kura zao. Kwa hivyo tunawaomba sana jamani, muwachague.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.